Kwa majina naitwa Eliasa Kasim Mtarawanje, diwani wa kata ya Kijichi. Na leo tupo katika shule ya msingi ya Bwawani kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo ya ujasiriamali. Mimi nikiwa kama diwani niliwatafuta wafadhili ambao wanaitwa Open Minded, walikuja kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa kina mama, vijana na kina baba kwenye kata yetu ya Kijichi. Hatimaye leo tunashukuru mwisho wa mafunzo. Mafunzo yetu yalichukua na wiki mbili, takriban wiki mbili, na mafunzo haya yalikuwa ya bure kabisa. Hayakuwa na kiasi chochote cha pesa cha kuchangia. Kazi iliyokuwa kutakiwa kwa wajasiriamali hawa kutoka nyumbani na kuja hapa. Haya mafunzo yamejumuisha mitaa yote mitano, na maanisha Kijichi, Misheni, Mwanamtoti, Butiama pamoja na Mgeni Nani. Na leo wamemaliza mafunzo haya, akina mama hawa ambao mnawaona wamepata elimu ya kutosha na wanajitambua sasa uwezo wa kuboresha biashara zao ambazo walikuwa wanafanya mitaani. Na kwa bahati nzuri niwapongeze sana hawa Open Minded kwa kutupa fursa hii ya kutoa elimu hii ya ujasiriamali bure kwenye kata yetu ya Kijichi. Na kina mama hawa wote watapata vyeti bure kama walivyopata hayo mafunzo. Lakini umeona kuna vijana, hawa vijana walikuwa wamepata elimu ya kompyuta. Kuna taasisi mbili ambazo niliziomba na wakanikubalia hawa wafadhili. Kuna taasisi ambayo inaitwa Open Minded, hawa walikuwa wanatoa elimu ya ujasiriamali. Lakini taasisi ya Digital Opportunity Trust, wao walikuwa wanatoa elimu ya kompyuta bure. Wametoa elimu ya kompyuta kwa vijana takriban 60 kutoka kata ya Kijichi na wameshawapa vyeti, wamemaliza. Na sasa hivi kuna darasa la pili ambalo ni phase 2 imeingia tena. Kuna takriban ya vijana 100 ambao wanapata elimu hiyo ya kompyuta. Na malengo makubwa ilikuwa kuhakikisha tunawawezesha vijana na kina mama kuona jinsi gani wanajiwezesha na kujikwamua kiuchumi. Mimi nikiwa kama diwani nimetafuta wafadhili kuwaletea katika kata yangu, na mimi niwashukuru tu akina mama pamoja na vijana kwa kujitokeza na kupokea fursa hizi. Lakini nishukuru pia our Digital Opportunity Trust pamoja na Open Minded kwa kutuamini na kutuletea hizi fursa. Kwa mimi nawashukuru sana wananchi wangu wa Kijichi, lakini pia niwaombe fursa mbalimbali tutakazozileta wazipokee na wazione kama ni fursa muhimu. Hivi vitu ambavyo tunavifanya sio vitu vidogo, ni vitu vikubwa sana ukizingatia hali ya sasa hivi ya mazingira yalivyo, mazingira ya hapa kazi tu, kwamba uchumi unaotakiwa wa mtu ambaye muelewa. Kama hujafanya kazi hauwezi kupata chakula, kama hujafanya kazi hauwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo tunawaletea maendeleo, na hii kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni hapa kazi tu. Kwa mimi nikiwa kama diwani nimewaletea na ninawashukuru sana, lakini nawatakia kila laheri wananchi wote wa kata Kijichi, na niwatakie Ramadhani Karimu. Hichi ninachokifanya sio fadhila, ni haki yangu, natakiwa niwafanyie ninyi, kwa sababu mlinipigia kula wakati wa jua kali, mlienda mkasimama mkanipigia mimi kula. Kama mlinipigia kula nimeshinda, natakiwa mimi nirudishe fadhila hizi kwenu. Kwa hiyo wazee wangu mimi nimewarudishia hii fadhila, lakini kuna mama yangu hapo alisema sasa diwani ututafutie sasa mitaji. Lakini nimeona hapa mmesoma somo la ujasiriamali na nimeona limeiva kweli kweli. Mmesoma wazo la biashara, yani kuanza wazo sasa. Biashara linaanzaje? Hiyo niende China. Maana mwingine hapa anaogopa hata kwenda China.